Somo tulilonalo lina kichwa kinachosema unachokipitia leo hakiwezi kuzuia makusudi ya Mungu juu yako. Unachokipitia leo hakiwezi kuzuia makusudi ya Mungu juu yako. Tazama uliyekaa naye, mwambie unachokipitia leo. Kazie macho kabisa, usiangalie alivyovaa. Nguo zinaficha vitu vingi sana. Tazame tena usoni, mwambie unachokipitia leo hakiwezi kuzuia makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Tazame tena na mwingine. Tazama, ukiona uliyekaa naye hakutazame usoni, uwe mwelewa. Anachokipitia anaona hadi aibu kuwatazama watu usoni. Tazame na mwingine tena, mwambie unachokipitia leo hakiwezi kuzuia makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nina muda mfupi kwenye ibada hii na jioni ndio tutaenda hatua kwa hatua. Kwa kwenye ibada hii tu nitakupa muhtasari wa yale ambayo tutajifunza jioni. Nataka nianze na ushuhuda huu. Siku moja nilikuwa natazama kwenye television ya nje na nikaona tajiri mmoja ambaye amekuwa mtu maarufu, ambaye alikuwa na kipindi anahojiwa, na kwenye mahojiano yule mtu maarufu ambaye pia ni tajiri akawa anaeleza kwamba amewahi kufungwa gerezani miaka ya kutosha. Na yule mtangazaji au host wa kipindi akawa anamuuliza kwamba tumezoea watu wengi wakifungwa gerezani, wakitoka gerezani ni wachache sana wanaoweza kufanikiwa baada ya maisha ya kufungwa au ya gerezani, hasa kwa wewe umekaa miaka mingi sana. Kwa hiyo huyu mtangazaji akamuuliza, umewezaje wezaje kukaa gerezani na bado ukatoka gerezani na bado ukaweza kufanikiwa kufanikisha ndoto yako? Yule ndugu akasema kitu ambacho kilinifundisha kitu kikubwa sana. Akasema, nilipokuwa gerezani sikuruhusu akili zangu zikae gerezani. Kwa kilichokuwa gerezani ilikuwa ni mwili, lakini akili yangu na ufahamu wangu havikuwa jela. Anasema kwa miaka yote ambayo nimekaa gerezani, ufahamu wangu na akili yangu havikuwa gerezani. Kilichokuwa gerezani ni mwili. Kwa anasema hata nikiwa gerezani bado nilikuwa naiona ndoto yangu. Hata nikiwa gerezani bado nilikuwa naiona kesho yangu. Hata nikiwa gerezani bado nilikuwa nayaona makusudi ya Mungu juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tazame jirani uliyekaa naye, muulize, katika hicho unachokipitia bado unaiona kesho? Tazame kabisa usoni, mwambie kwenye hilo jaribu bado unaiona kesho? Ukiona uliyekaa naye haongei kwa sauti, uwe mwelewa. Na ukiona pia hacheki, uwe mwelewa pia. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu wa vyombo, ukifungua media mic itakaa vizuri. Media microphone. Alafu punguze na low kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unapoanza kidogo, sasa fundi mitambo haelewi mtumishi anapenda nini, lakini mkishaelewana mambo yanakaa sawa. Na huyu jamaa anajua. Haleluya. Mpigieni makofi anapoweka sawa. Amen.
Kwa hiyo nataka unisikilize vizuri. Ayubu anasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuiliwa. Na ukisoma hii story ya Ayubu, ni maneno ambayo Ayubu anayasema baada ya kupita kwenye changamoto zote zile ambazo alizipitia, baada ya kupita kwenye yale majaribu ambayo aliyapitia. Na watu wengi tunafahamu mapito ambayo Ayubu aliyapitia, majaribu ambayo Ayubu aliyapitia. Na haya majaribu na mapito ambayo ameyapitia Ayubu, angeyapitia msharika wa KKKT Kalanga, angeshazimia tayari, ameshakufa tayari, kwa sababu hayakuwa majaribu mepesi. Na ni rahisi sana tukasoma, ni rahisi sana tukasoma kama story, lakini jaribu ingie kwenye viatu vya Ayubu, kwamba siku hiyo hiyo analetewa taarifa watoto wamekufa, siku hiyo hiyo mifugo imekufa, siku hiyo hiyo biashara zimekufa, na bado shetani hakurizika, akapiga na afya yake, akapiga majibu. Na Ayubu anajikuna kuanzia asubuhi mpaka jioni, anajikuna. Na ikafika mahali mke wake akamwonea huruma sana. Unajua, wengi tukisoma hii story huwa tunamuona mke wake na Ayubu kama vile alikuwa hana imani, anapomwambia mme wangu kufuru ufe, utahangaika mpaka lini? Lakini nataka nikueleze, ilifika mahali mke wa Ayubu akamwonea huruma, akamwambia mme wangu, utahangaika kwenye haya mateso mpaka lini? Si bora upumzike? Wale ambao tumewahi kuuguza tunafahamu kuna mahali mnauguza mgonjwa, mnahangaika naye hospitali zote mpaka India, inashindikana. Na yule mgonjwa mnaona anavyohangaika, kwa the only solution mnabadilisha maombi, mnaanza kuomba Mungu mchukue tu apumzike. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu akifa tunasema amepumzika. Kwa nini? Sio kwa mateso aliyokuwa anayapitia. Na kwa Ayubu alifika mahali akamwonea huruma mme wake, yule mke wake akamwonea huruma baba, akasema mme wangu, utateseka kwenye haya mateso mpaka lini? Kufuru ufe. Na Ayubu alipopita kwenye haya majaribu, mpaka marafiki zake walimkimbia. Kama hujawahi kupita kwenye majaribu ambayo na marafiki zako wanakukimbia, hilo halikuwa jaribu hilo. Hiyo ilikuwa tu ni wadhamini wa kipindi, wadhamini wa maisha yako. Haikuwa jaribu. Lakini kuna wale mnanielewa nachosema. Kuna mahali unapita na marafiki wote wanakukimbia. Kuna mahali unapita wale mliokula nao kitimoto, nyama choma na moshi, huku mna nyama choma iliyookoka. Haleluya. Na siku moja kuna mtu alinipeleka kula mtula. Si mnaufahamu mtula? Bwana asifiwe. Kuna mtu alinipeleka ambia kuna nyama inaitwa mtula, si ni nyama. Mimi nikaona kama ni sausage hivi. Sema sio sausage. Bwana asifiwe. Kwa Ayubu wale aliokuwa anaenda nao kula nao nyama choma, alipopita kwenye hili jaribu wote walimkimbia. Na akamweleza mke wake ya kwamba mke wangu, tupate mema mkononi mwa Mungu, tusipate na mabaya. Na maandiko yanasema katika mambo yote Ayubu hakumtenda Mungu dhambi. Lakini najaribu kuwaza, ungekuwa wewe msharika wa KKKT Kalanga, kwanza ungeanza kuimba kale kawimbo ka Wakatoliki. Bwana asifiwe. Mungu wangu mbona umeniacha mimi? Wangapi tunakafahamu wako kawimbo? Oh, asante Yesu, tunakafahamu. Matatizo mengi yananisonga sana na kuomba. Alafu kuna kale kabeti, Nimekuwa kama kichekesho kwa watu, jamani, imimi Bwana ndalalala kila nipitapo. Wangapi tumewahi kupita mahali tukaimba ako kawimbo? Situjuane tu hapa. Asante Yesu, mzee wangu hajawahi kuimba ako kawimbo. Hebu mpigieni makofi. Pigieni makofi. Na unajua watu wanaovaa miwani kama hii hawapitagi kwenye majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitoka huko kawimbo unakuja, nimejifunza kudhiliwa. Na saa hiyo unaimba, huimbi kwa kicheko, saa hiyo unalia. Wanaweza wasione machozi yako ya nje, lakini moyo. Bwana asifiwe. Na kuna mtu you are smiling outside but inside you are bleeding, kwa sababu ya unachokipitia. Na ngoja nikwambie, hizi nguo, asante Yesu alitupa kuvaa nguo, zinatufichia aibu nyingi sana, zinatufichia vitu vingi sana. Hebu mtazame jirani alivyovaa na alivyokaa leo. Tazame usoni, mwambie jirani, hebu niazime milioni 20. Mbona mmecheka? Ukitazama alivyovunja kabati, hebu tazama alivyovunja kabati. Sio mtu ambaye ana matatizo ya kiuchumi, si ndio? Bwana asifiwe. Tazame tena usoni, mwambie ibada ikiisha naomba unipe lift. Mwambie unavyoonekana sio mtu wa kutembea kwa miguu. Alafu muulize yaliyomo yamo. Punga mkono wako. Na unajua kuna watu wengine watu nachukiwa kwa sababu ya tunavyoonekana. Sasa kuna mtu akikuona anajua wewe kila kitu kiko safi. Anajua huna changamoto yoyote, anajua huna jaribu lolote, anajua huna vita yoyote. Mtazame jirani, muulize, na wewe una vita kweli? Mtazame tena usoni, muulize, na wewe una jaribu kweli? Kuna mtu mmoja alinitext kwenye mtandao akasema, mtumishi, hivi na wewe unapitaga kwenye majaribu kweli kama sisi? Nikatamani nimjibu Roho wa Bwana akasema, nyamaza tu, nyamaza tu. Hakuna watu ambao wanapita kwenye vita na majaribu makubwa kama watumishi. Ni asante Yesu, makusudi ya Mungu hayazuiliwi na yale tunayoyapitia. Bwana asifiwe. Punga mkono wako namna hii. Kwa hiyo kuna mtu uko hapa, you are smiling outside but inside you are bleeding. Unapitia issue ngumu sana. Nilialikwa usharika mmoja. Unajua unapoalikwa kwenye sharika namna hii na ukakaa zaidi ya siku mbili tatu, kuna baadhi ya watu utawafahamu tu. Utaambiwa huyu ni Mama Mnuo, huyu ni Mzee Mshi, huyu ni mzee nani? Saria, Sarija, Saria. Na kuna majina fulani ukitajiwa tu unajua hela ipo. Bwana asifiwe. Sasa kuna mzee mmoja nilielezwa kwamba kwenye ujenzi wa kanisa yeye ndo amejenga asilimia kama 95 hivi. Sasa yule mzee akaomba kuniona, na nimeshaambiwa mambo yako, sio kwamba sijaokoka, haleluya, nimeokoka, ila nimeambiwa mambo. Kwa nikampa kipaumbele cha kuonana naye mapema. Bwana asifiwe. Na mimi kwenye ufahamu wangu nikajua mzee ameelewa huduma yangu, anataka kusapoti huduma. Sasa nimeambiwa mambo yako vizuri. Lakini yule mzee tulipokutana naye ni mzee wa makamu kama huyu, Akaanza kulia mpaka makamasi. Alivyoanza kulia, matumaini ya sapoti ya huduma yakapotea ghafla. Yule mzee akaanza kusema, mtumishi, namshukuru Mungu, kila kitu kwangu kiko sawa, nina majumba, nina magorofa, nina biashara za kutosha, nina makampuni, lakini mtumishi, jaribu nililonalo, nina vijana, nina watoto watatu, wawili wa kiume, wa kwanza mmoja wa kike. Anasema hawa wawili wananipitisha mahali pagumu. Tunavyoongea leo wote wawili wako kwenye tabia za ushoga. Kwa hiyo analia, anasema mtumishi, kinachoniumiza nawaza ni nani atakuwa successor wa mali nilizonazo, nani atakayeendeleza utajiri na mali Mungu alizonipa. Anasema inaniumiza sana. Yule baba tukaongea naye, na wanaomtazama kwa nje hawajui mahali anakopita huyu baba, hawajui. Na ndio maana kuna mtu anaweza akakutazama kwa jinsi ya nje akajua kila kitu kiko sawa, hajui mahali unakopita na hajui unachokipitia, kwa sababu moyo wa mtu ni kichaka. Na kuna wenzako na mimi tukipita mahali pagumu, sio matangazo ya TBC kama wewe unavyotangaza. Kuna mtu akipita mahali pagumu, mtaa mzima tutajua, mtaa mzima tutajua, ukoo mzima tutajua. Lakini ukishajifunza masomo ya namna hii, si kila unachokipitia utamshirikisha kila mtu. Ukishamwambia Mungu inatosha kwa jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Tazama uliye naye, mwambie matatizo yako sio matangazo. Mtikise kabisa, kikasirika ataniona hapo nje. Mwambie matatizo yako yasiwe matangazo ya TBC. Mwambie wengine watakucheka. Mwambie wengine watakutangaza. Matatizo yako mweleze Bwana. Mwambie wiki hii njoo tumwambie Bwana. Alafu mpigie Yesu makofi mazuri. Kwa yule baba tuliomba naye na tukaomba karibia mwezi mzima, wale vijana akawaleta nikazungumza nao. As we are speaking now, wale watoto Mungu aliwaokoa na ameshawabadilisha kabisa. Na ndio nikajifunza ya kwamba Bwana anaweza kufanya mambo yote na makusudi yake hayawezi kuzuiliwa. Jaribu lako haliwezi kuzuia kusudi la Bwana. Vita unayopitia haiwezi kuzuia kusudi la Bwana. Wako wapi wanaosema amina hapa? Nisaidie kugonga na jirani yako wa kushoto na wa kulia, mwambie jaribu lako haliwezi kuzuia makusudi ya Bwana. Gonga na wa kushoto na wa kulia, hata kama amejikatia tamaa, mbona ugongi naye? Na mimi nagonga na wewe. Haleluya. Sema najua ya kuwa Bwana anaweza kufanya mambo yote. Sema kufanya mambo yote, na makusudi yake hayawezi kuzuiliwa. Sema kwa sauti, hayawezi kuzuiliwa. Haleluya. Shangilie Yesu kwa makofi mazuri na vigelegele. Nilipewa dakika 20, nimeshatumia ngapi? Tayari nimezimaliza? Bado mbili. Oh, bado mbili. Bado ngapi? Biblia inasema uwe mwaminifu mpaka kufa. Bado nusu saa. Woi. Mandede. Haleluya. Mimi nataka mchungaji anialike tena. Sema amen.
Kwa ndo maana najitahidi kukupa mifano, lakini kuanzia jioni ndio tutaandika. Maana kuna mtu alishika kalamu na daftari sema, mbona sasa hamna cha kuandika? Nakimbizana na muda nilionao, nakupa tu muhtasari ili ujue picha ya kitu tutakachojifunza. Amen. Nimalize kwa ushuhuda huu asubuhi ya leo. Asubuhi na kuonjesha tu. Kuna dadangu mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni kule Dar es Salaam. Na hii kampuni ina branches karibia nchi nzima mpaka kwenye vijiji. Huyu dada alikaa kwenye hiyo kampuni miaka zaidi ya 7 bila kupandishwa mshahara, bila kupandishwa cheo. Akanifuata, akaniambia, mtumishi, nakufuatiliaga sana. Simu yangu imejaa mahubiri yako. Nimesikia shuhuda na ninajua unaweza ukaniombea na mimi nikafunguka, nikapandishwa cheo na mshahara. Nikamuuliza swali. Kamuuliza, dada, uko tayari tuombe? Akasema ndio. Kamuuliza tena, sister, uko tayari tuombe? Akasema ndio. Kamuuliza tena, dada, uko tayari tuombe? Akasema ndio. Nikamuuliza mara ya mwisho, sema mtumishi, na wewe sasa nimekufuata kwa ajili ya nini? Kaambia najua nachokuuliza. Sema ndio maana nimekufuata, niko tayari tuombe. Tukaomba. Tuliposema ame, akatoa na sadaka, akarudi kazini. Aliporudi kazini, wiki ile ile baada ya maombi, vita ikaanza ofisini. Vita kubwa sana sana na sio kidogo. Na ile vita ilipelekea huyu dada ahamishwe ofisi, na wale Waingereza tunasema demotion. Akatolewa makao makuu Dar es Salaam, akapelekwa Kigoma, Kazuramimba, kijijini. Alipopewa ile barua, yule dada akanipigia simu kunichamba. Yaani nyie watumishi vijana nyie, yaani nyie watumishi wa siku hizi, hivi ndo tulivyokubaliana. Mimi nimekuambia niombee nipandishwe cheo. Angalia sasa nimeshushwa cheo na nimepelekwa, mimi ni mtu wa Kigoma, nimepelekwa huko kwenu Kigoma mwisho wa reli. Umefurahi sasa? Umefurahi? Umefurahi? Akakata simu akanitumia message kama vile essay ya karatasi 3. Kuanzia leo na kubroko. Na akanipiga broko. Mungu akaniambia nyamaza. Lakini nataka niseme, unapopita kwenye jaribu, jifunze kuwa na akiba ya maneno. Kwa sababu unaweza ukasema maneno yote, alafu kumbe jaribu halidumu. Jaribu linapita tu. Na Mungu akikuvusha hapo, utakosa cha kusema tena, kwa sababu umeshatukana, umeshalaani, hakuna ambacho hujasema. Jifunze kuweka akiba ya maneno. Majaribu yanapita, matatizo yanapita, vita huwa havidumu, vinapita. Ila maneno unayosema ukiwa kwenye jaribu, hayo maneno hayaishagi, yanaishi milele na yanaandikwa kwenye ardhi na yanaandikwa kwenye mbingu. Weka akiba ya maneno, kwa sababu Mungu atakuvusha tu, Mungu atakutetea. Hakuna jaribu ambalo litadumu, hata hilo litaisha, na makusudi ya Bwana yatasimama juu ya maisha yako. Weka akiba ya maneno. Haleluya. Huyu dada akanibroko, amenichamba. Mungu akasema nyamaza. Yule dada ameenda kule Kigoma mwezi wa kwanza, wakati wanafunga mahesabu, makao makuu mahesabu yakashuka, na kule kijijini mahesabu yakapanda. Usiniulize inakuwaje, ila nachojua Mungu aweza kufanya mambo yote na makusudi yake hayawezi kuzuiliwa. Bwana asifiwe. Mwezi wa pili tena makao makuu mahesabu yakashuka, kule kijijini mahesabu yakapanda. Mwezi wa tatu tena hivyo hivyo.
Yule bosi akaanza sasa kufanya reasoning kwamba kwa nini huyu dada alivyoondoka hapa makao makuu, kwa nini mahesabu yameshuka? Kwa nini alivyoenda kule kijijini mahesabu yamepanda? Ndiyo bosi akaanza kufuatilia, akagundua huyu dada alikuwa mchapakazi na wenzake walikuwa wanamuonea wivu, na bosi aliletewa maneno ya kutosha juu ya huyu dada, kumbe yalikuwa ni maneno ya watesi. Bwana asifiwe. Sema ehe. Bosi akaandika barua kwa yule dada kumhamisha tena kituo, kumtoa Kigoma, kumleta makao makuu Dar es Salaam, na zamu hii anakuja kuwa kiongozi wa kampuni wa hiyo taasisi nchi nzima. Anapewa ofisi, anapewa gari, anapewa nyumba, anapewa dereva, atalipiwa mawasiliano, atawekewa mafuta. Sungempigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sasa sema ehe. Dada wa watu alipopata ile barua bwana, unajua akaanza, tumishi, shalom shalom. Wewe ni, akasema you are a man of God. Wakati ananichamba, I was not a man of God. Ila Bwana amefanya mambo yote na makusudi yake hayajazuiliwa. Sasa I am a man of God. Tazame jirani mwambie weka akiba wewe. Hallelujah. Akasema you are a man of God. Mungu akaniambia mjibu, andika why. Kwa nikaandika tu why. Sa jana alinichamba, leo I'm a man of God. Akasema mtumishi, yani Mungu wako ana nguvu, Mungu wako anajibu kwa moto. Mtumishi, ndio maana nilikufuata. Yani mtumishi, nimehamishwa, nimepandishwa cheo, sasa nitakuwa mkurugenzi wa kampuni nchi nzima. Yani Mungu wako anajibu kwa moto. Nikataka kumuuliza dada, si wewe ulinichamba? Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini nachotaka nikufundishe ni nini? Biblia inasema najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Waweza kufanya mambo yote. Na ni maneno ya Ayubu baada ya kupoteza kila kitu, na amerudishiwa mara mbili zaidi ya mambo aliyopoteza. Na Ayubu alifika mahali akasema, kumbe ili nipate zaidi ya nilichokuwa nacho lazima nipoteze kwanza. Hata kwenye kupoteza, makusudi yako hayawezi kuzuiliwa. Ili Mungu aweze kumpandisha cheo huyu dada, maana ndiyo makusudi yake. Angalia njia aliyoitumia. Kwa jinsi ya kibinadamu, akili hazina matunda, haziwezi kuelewa. Angalia njia aliyoitumia Mungu. Na huyu dada akakata tamaa, akaona kama vile Mungu amemsahau, akaona huko kijijini alikopelekwa ataonekana kwa kipi. Lakini nataka nikuambie, Mungu anaweza kufanya mambo yote, na kile alichokikusudia juu ya maisha yako hakuna mwanadamu anaweza akakizuia. Hakuna jaribu linaweza likazuia. Hakuna ugonjwa unaweza ukazuia. Hakuna vita inaweza ikazuia. Wako wapi wanaosema amina pamoja nami hapa? Sema amina kama unanielewa. Sasa sema ehe. Wale watu waliomwinulia vita huyu dada na kupeleka maneno ya bosi, leo wanaingia ofisini, wanamkuta dada yuko kwenye kile kiti cha kuzunguka kile ambacho kikalia kinazunguka namna hii. Haleluya. Unaweza ukakipeleka mbele, ukakirudisha nyuma, ukakipeleka namna hii. Dada watu anazunguka pale na mkono ameweka hivi.
Wale watesi wanamuuliza bosi yuko wapi? Anasema ni mimi. Wanamwambia you. Anasema mimi. Haleluya. Bwana akishatimiza makusudi yake na Kiingereza cha Kichaga kinakuja automatically. Chama cha mae, chama cha mae, cha hivyo hivyo mtajua wenyewe. Haleluya. Wale watu wakashtuka. Wakasema we boss alikupeleka kijijini. Dada watu wanaambia Mungu anaweza kufanya mambo yote na makusudi yake hayawezi. Anasema from now mimi ndo bosi wenu. Sasa mtajua hamjui. Tazama jirani mwambie utajua hujui. Wale watu wakaogopa, hey jamani tusamee, tusamee, hatukujua kama una Mungu, hatukujua kama Mungu anaweza kufanya mambo haya, tusamee. My dear, hakuna vita inaweza ikazuia makusudi ya Bwana juu ya maisha yako. Ningesikia amina kwa makofi na vigelegele. Nisaidie kugonga na wakushoto na wakulia. Mwambie makusudi ya Bwana hayawezi kuzuiliwa. Na mimi nimetumwa kukutangazia ya kwamba makusudi ya Bwana, oh, mwaka huu Mungu atayatimiza kwenye maisha yako. Mungu atayatimiza kwa watoto wako. Mungu atayatimiza kwenye ndoa yako. Wako wapo wanaosema amina hapa? Wanaokucheka saa unapita kwenye vita, waambie nipe muda. Wanaokucheka kwa sababu ya jaribu lilonalo, waambie nipe muda. Wanaokusema vibaya kwa sababu ya jaribu lilonalo, waambie nipe muda. Gonga na jirani mwambie nipe muda, nipe muda, nipe muda. Nisaidie gonga na watu wawili watatu, waambie nipe muda. Hey! Haleluya. Ukiona ambaye hagongi na wewe uwe mwelewa. Hama kiti. Haleluya. Gonga na wakushoto na wakulia, mwambie nipe muda. Mwambie nipe muda, nipe muda. Mwambie nipe muda. Haleluya. Wangapi wanasema nipe muda? Piga makofi ya kueleweka. Haya ya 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 ya. Nimetumwa kukueleza ya kwamba kile Bwana alichosema juu ya maisha yako lazima kitatokea, lazima kitatimia. Sema amina kama unanielewa. Wale wale waliokucheka watakusalimia kwa heshima kwa jina la Yesu. Sema amen. Inua mikono, mpigie Bwana makofi mazuri. Watu wa Kalanga sema amina. Sema ehe. Yule dada akaanza tu kuimba, hakuongea maneno mengi. Ameamua, nani apinge? Baba amesema, oh, nani akata? Ndiyo yake, ndiyo ya. Sikia, sikia, sikia. Ukiona ambaye haimbi ni yule ambaye alitamani ufie kwenye jaribu. Mwambie jirani, hafii mtu kwenye jaribu hapa. Mungu aweza kufanya mambo yote, na jaribu lako wiki Mungu analiondoa. Vita yako Mungu anaimaliza. Hao watesi Mungu anakutetea, hautawaona tena. Haya ya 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 ya. Hiyo hasara Mungu anaimaliza. Wangapi wanasema amina hapa? Wangapi wanasema amina hapa? Sema amina kama unanielewa. Sema haleluya. Sikia, tunapomaliza sema amina. Kuna wale walikuona ukipita mtaani unajiimbia zile nyimbo zile, nimekuwa kama, wanasema ndo yule yule. Ukitoka hapo, nimejifunza kudhiriwa.
Wanasema ni yule yule. Ukitoka hapa, baba yangu uliye, ndio playlist yako kwenye gari. Haleluya. Ila baada ya wiki hii utabadilisha playlist. Playlist ya kwanza itakuwa hii: umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina ulio yatenda kwangu nime shuhuda. Ehe, umefanya hili Baba. Ukitoka hapo, si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, ni na ushuhuda zaidi ya moja, we ni mwaminifu. Nina historia, nina historia maalumu, we ni chemchem ya uzima, naelewa maji na moto nita kwenye uvuli, nina wewe, sitaogopa. Mungu wangu wanishika, wautuliza moyo, sina mashaka, wanibeba mgongoni, waweza, waweza tuma neno la uzima libadilishe, hata usiyafanye, hata usiyafanye hayo yote, bado nita. Mwambie tena, waweza tuma neno, waweza tuma neno la uzima libadilishe, hata usiyafanye, hata usiyafanye hayo yote, bado nita. Mara ya mwisho kwa sauti, si mara ya kwanza, si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Nina ushuhuda, nina ushuhuda. Raba shata yandaraba reba sheketereba. Nina historia, nina historia maalumu we ya uzima. Mwambie naelewa, naelewa maji na moto nita kwenye uvuli. Inua mikono juu mbele za Bwana. Sitaogopa Mungu wangu, Mungu wangu. Funika tu macho, mwambie Bwana, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba. Kwa sauti mwambie waweza, waweza tu maneno. Usimtazame jirani yako, wewe na Bwana. Mwambie hata usiyafanye, hata usiyafanye hayo yote.
Inawezekana unapita kwenye jambo gumu na zito. Sio mara ya kwanza Mungu kukusaidia. Sio mara ya kwanza huyu Mungu kukutetea. Na kwa nini anakutetea? Ni kwa sababu ya makusudi alionayo juu ya maisha yako. Makusudi yake hayazuiliwi na jaribu ulilonalo. Makusudi ya Bwana hayazuiliwi na machozi ya jaribu lako. Makusudi ya Bwana hayazuiliwi na vita ulionayo. Na ndio maana Mungu amekutetea kila wakati, amekusaidia kila wakati, amekuvusha kila wakati kwa ajili ya makusudi alionayo kwenye maisha yake. Maandiko yanasema, najua mawazo ninayowawazia, najua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Na hayo mawazo ninayokuwazia ndiyo yanayosababisha nikulinde kama mboni ya jicho langu, ndiyo yanayosababisha nikutetee, ndiyo yanayosababisha nikusaidie. Ninakusaidia kwa ajili ya makusudi nilionayo juu ya maisha yako. Mungu ana makusudi na maisha yako. Makusudi yake hayawezi kuzuiliwa, atakusaidia tu katika jina la Yesu. Na ninaona Mungu akikuvusha, ninaona Mungu akikutetea, ninaona Mungu akikufuta machozi, ninaona Mungu akikupa ushuhuda. Hautalia tena katika jina la Yesu. Nyosha tu mikono juu kwa Bwana. Kanda raba saka raba shata riba saka. Nataka tumwambie Bwana uwimbo kwa dakika 2, alafu tuingie kuomba. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya unaweza, unaweza. Mwambie kwa sauti, unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya, mwambie zaidi, zaidi ya niombavyo, zaidi ya niwazavyo. Unaweza, unaweza kufanya. Wote tuinue mikono juu, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Wewe umesema unalituma neno lako ili kutusaidia, ili kutuvusha kwenye mapito tulionayo na majaribu tulionayo. Sema Bwana Yesu, angalia jaribu langu, angalia pito langu, kwa damu ya Yesu. Sema wikie Bwana, ninaomba msaada wako, nivushe Bwana. Sema kwa sauti, nivushe Bwana, kwa damu ya Yesu. Sema ee Yesu, sema ee Yesu, makusudi yako ulionayo juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya biashara yangu, juu ya uchumi wangu, sema leo, sema ninatamka hayo makusudi, sema hayatazuiliwa. Sema kwa sauti, hayatazuiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ee Yesu, ikiwa mapito ninayoyapitia yamesababishwa na madhabahu za ukoo na familia ili kuzuia makusudi yako, sema imeandikwa ya kwamba Mungu niliye naye anaweza.
Sema kwa sauti, anaweza. Sema anaweza kufanya mambo yote na makusudi yake hayazuiliwi. Sema leo, sema kwa sauti leo, kila madhabahu. Nyosha mikono juu, sema kwa sauti kubwa. Hii ni wiki ya maombi. Sema leo, kila madhabahu ya ukoo, ya familia, sema leo niachie. Sema kwa sauti, achia. Sema achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ewe madhabahu ya familia, upande wa baba, upande wa mama, uliyesababisha nipite kwenye mapito ya hasara, ya magonjwa, ya kukataliwa, sema leo naita moto. Sema fire. Sema kwa sauti, fire, fire, fire. Sema fire, fire. Sema niachie kwa damu ya Yesu. Aya, nyosha mikono juu. Ndio. Funika tu macho. Ndio. Yes. Mizimu ya ukoo, sikia. Makusudi ya Mungu hayazuiliwaki. Hayazuiliwi. Yes. Ninaona watu wawili ambao Mungu amewabebesha kusudi la kusaidia familia, ila ninaona wana vita kubwa sana kwenye familia. Yes. Nguvu za Mungu zinapita juu yao mahali walipo. Wa kwanza huyo anapokea, wako wengi. Wa kwanza huyo ndio. Yes. Wa kwanza huyo anapokea. Wako wengi hawa. Yes. Mizimu ya ukoo imewainulia vita, imekamata hatua zako, hakuna mahali unasogea, imekuinulia vita, kila mahali unapokanyaga unashangaa, unakataliwa, hakuna unachoanzisha kinafanikiwa. Get out! Yes. Haya malaika walete hao, walete hao ndio, walete hao ndio. Naona wanawake wawili ndio wamebeba kusudi kubwa la Bwana, lakini wana vita, wana vita. Wengine wamerushiwa magonjwa. Haya, moja, hiyo mizimu ya ukoo. Haya, piga kelele na uondoke sasa, piga kelele na uondoke sasa. Haya, tayari, tayari kuna watu wanaachiliwa ndio. Haya, wa kwanza huyo, wa kwanza huyo ndio. Haya, yes. Niombe wazee tusaidie watu hapa, wazee tusaidie watu, ndio. Wazee tusaidie watu. Nyosha mikono juu, funika macho, ndio. Kama we sio mzee wa kanisa, funika macho. Wazee wa kanisa ni waombe tuzunguke zunguke kusaidia watu. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Yes. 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 Kuna mtu naona Mungu amekusudia uwe tajiri wa familia, uwe tajiri wa ukoo, uwe tajiri wa ukoo. Yes. Na neema ya utajiri unayo, lakini mizimu imekukamata. Haya, malaika walete hao wale matajiri wa ukoo, ndio nawaita. Wako wengi, my God, wako wengi ndio. Haya, haya, wa kwanza huyo anaachiliwa, wa kwanza huyo. Haya, piga kelele, achia maisha yake, ndio, achia maisha yake. Kuna dada anaachiliwa, kuna msichana anaachiliwa. Haya, huyo. Kuna wasichana watatu ndio wana neema ya utajiri, wanaachiliwa ndio. Mizimu ya ukoo upande wa mama inawaachia. Mizimu ya familia upande wa mama imeshikilia neema ya utajiri. Haya, haya, hiyo mizimu inaachia, hiyo mizimu inaachia. Naona wasichana wawili, wa kwanza anaachiliwa, wa kwanza anaachiliwa. Haya, malaika walete, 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 walete. Hautakaa. Haya, piga kelele, piga kelele na uondoke. Haya, get out. Ndio, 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 ndio. Naona mizimu ikisema huyu tulikabidhiwa, huyu tulikabidhiwa tangu tumboni, tangu tumboni.
Mizimu inasema tulikabidhiwa. Navunja hilo agano, nalipa damu ya Yesu. Nyosha tu mikono juu. Kuna dada mmoja huko hapa, una neema kubwa ya utajiri. Nguvu za Mungu zinashuka juu yako kukusaidia. Ninaona kamba kwenye mikono na miguu, usipige hatua. Haya, haya, ndio. Yuko wapi huyo? Ndio. Haya, malaika mlete hapa. Malaika kamata, mlete huyo msichana. Tayari, tayari, tayari anaachiliwa, tayari anaachiliwa. Haya, moja, wanamwachia. Haya, huyo huyo tayari wanamwachia, ndio hiyo mizimu inaachia. Haya, tetemeka na uachie haraka, tetemeka na mwachie haraka, tetemeka na mwachie haraka, tetemeka na mwachie haraka, haraka, haraka. Haya, piga kelele na uondoke. Haya, achia mikono yake, achia miguu yake. Haya, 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 wanakuachia, wanakuachia. Get out! Ndio. Wanaopata shida walete hapa mbele. Nyosha mikono juu, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti kubwa, kwa damu ya Yesu. Sema saa hii. Sema kwa sauti, saa hii. Sema saa hii. Kamba zozote za mauti. Sema kwa sauti, kamba za mauti zinazoniletea mateso ili kuzuia makusudi ya Bwana kwenye maisha yangu. Sema fire. Sema kwa sauti fire. Ongeza sauti, sema fire. Sema niachie. Sema kwa sauti niachie. Kwa damu ya Yesu. Sema kwa sauti, kwa damu ya Yesu. Sema achia. Haya, inua tena mikono juu. The mighty name of Jesus. Get out. Get out. Yes. Nyosha mikono juu. Kuna mama mmoja tukimpata huyo tunamaliza. Funika macho. The mighty name of Jesus. Funika macho. Kuna mama mmoja tukimpata asubuhi ya leo tunamaliza. Nyosha mikono juu. Naona ana neema kubwa ya biashara, lakini amekamatwa na mizimu ya familia. Yes. Yes. Huyo mama nguvu za Mungu zinamshukia mahali alipo tayari, na mizimu inakuachia. Hiyo neema ya biashara inaachiliwa saa hii, saa hii. Yes. Na ninaona huyo mwanamke akienda kwenye biashara za wengine zinachanua. Yes. Mikono inashika moto, mikono inashika moto. Haya, malaika niletee huyo mama. Ndio. Yes, huyo mwanamke nayemtafuta yuko hapa katikati. Ndio. Haya, moja, mbili, wanakuachia. Haya. Yes, ndio. Tayari, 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 tayari wanaachia, tayari wanamwachia. Gera. Haya, haya, piga kelele, achia. Ndio. Yes. Huyo mwanamke naona joka kwenye mikono. Nyosha tu mikono juu. Naona nyoka mkubwa kwenye mikono. Nyoka, nyoka, joka la ukoo kwenye mikono. Na ndio maana ukianzisha vya kwako vinakufa. Nyosha tu mikono juu. Hiyo mikono ishike moto, ishike moto, ishike moto, ishike moto. Huyo nyoka anakamatwa. Huyo joka, huyo nyoka aliyemeza uchumi wako. Haya, moja, mbili, haya, haya, wewe joka, get out. Ndio. Yes, yes, wanaachia, wanaachia, wanaachia. Yes, makusudi ya Bwana hazuiliwi, makusudi ya Bwana yazuiliwi. Touch, touch, touch. Ndio, pokea kwa jina Yesu. Ndio, pokea. Yes, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. Nyosha mikono tumalize. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Makusudi ya Bwana Kwenye maisha yangu. Sema kwa sauti, makusudi ya Bwana kwenye maisha yangu hayatazuiliwa. Sema kwa sauti, hayatazuiliwa. Sema mizimu ya ukoo hamtazuia makusudi ya Bwana kwenye maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono juu nikuombe. Nyosha mikono juu nikuombe. Yes. Jesus. Mungu ninakushukuru. Asante kwa ajili ya upako wa Alpha. Na asante kwa kutuonyesha kile ulichokusudia kufanya kwenye semina hii. Na asante kwa sababu semina hii haitakuwa kama semina zingine. Kuna kitu umekikusudia, e Bwana. Nami naomba e Mungu, kusiwepo na kikwazo chochote cha kumzuia kila aliyeko hapa kurudi kwenye semina na kuhudhuria semina hii, yeye na nyumba yake, yeye na familia yake. Nami nimewafunika na damu ya Yesu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Mama njoo, mama njoo. Weka mkono hapa. Mwingine weka kwenye kitovu chako, kwenye tumbo hapa, funika macho. The mighty name of Jesus. Achia neema ya utajiri ya huyu mama saa hii. Mmekamata hii mikono. Mmekamata hii mikono moja, mbili. Huyu ni tajiri, huyu ni tajiri mkubwa. Huyu ni tajiri mkubwa. The mighty name of Jesus. Get out. Get out. Mlimpa zawadi mkakamata mikono yake. Kupitia hiyo zawadi mkaiba nyota. Aya, tetemeka na uondoke haraka. Tetemeka na uondoke haraka. Haraka. Get out. Fire on you. Fire on you. Fire. Get out. Funguka kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Ambao hawajafunguka tunaweza tukawabeba kuwapeleka kwenye prayer room waendelee kuhudumiwa. Mungu awabariki. Na nikutangazie kwamba Jumatano tutakuwa na maombi maalum ya familia. Amen. Jumatano. Kwa usipange kukosa Jumatano. Kuanzia leo tutajifunza, tutakuwa tunaomba, lakini Jumatano ni maombi maalum ya familia. Kwa njoo na familia, baba, mama na watoto, tutakuwa na maombi ya deliverance na maombi maalum sana. Mungu akubariki na tukutane jioni, na mkaribishe na mtu mwingine. Amen.